Basi kuna hatari ya upungufu wa uzalishaji wa asali katika nyanda za chini ya Kerio. Haya yanajiri huku ukame ukiendelea kuathiri maeneo mengi katika eneo la kaskazini la bonde la Ufa.
Ambaye sasa imekuwa karibu miaka 3 hivi ambayo hatujapata mvua ya kutosha, na imeathiri kwa kikubwa malisho ya ng'ombe, maana ile area ambayo tuna operate hizo counties ni ya wafugaji, na kwa kiwango kikubwa imekuwa na shida kubwa sana, lakini serikali imeendelea kwenda mbele kupeana vyakula na kuchimba visima vya maji. KVDA tumeweka karibu milioni 100 katika kuchimba visima katika eneo hili ili kwamba wananchi wa eneo hili wapate kupata maji kukimu to counter the current drought situation. Kwa mambo ya asali, mvua kidogo tu inatosha mimea au miti kuwa na maua ambayo ndio inapata ile nectar ambayo inaweza kutengeneza asali. Kwa kiwango kikubwa sasa hatujaona madhari makubwa ya kiangazi kwa mambo ya asali, lakini wale wafugaji wengi ambayo ndio tunategemea kama catchment area yetu kupata asali, wengi wamehama. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kwa miezi mingine 3 ijayo, kama isiponyesha, then kutakuwa na athari hata ya kukosa asali katika eneo hizo ambazo tunapata asali.
What we have done because of climate change, we have concentrated more with climate change. As you can see, there's an initiative we are working on. It's called 20 billion trees. We have been giving out trees. We have already given out trees here, around 400,000 trees around this area to the farmers who attended this show. And we hope something will come out of that. It's not easy to tell people to plant trees, especially with this situation of the weather and all those kind of things. They have been hard. But after explaining what have been happened, they are, about the lanes and all those kind of things, they have already accepted.